Habari za wakati huu mtazamaji mpenzi wa Tumaini Television, karibu katika kipindi cha Jarife, Jarife zana ya mvuvi. Mimi ni Sister Leonora John Nganunga. Leo niko Kigamboni Tungi, ambapo mazingira kwa wengi ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kwa Mathias Milinga ni kitu cha muhimu na ni msingi, kwa sababu mazingira ni uhai, na yeye ameamua kujikita kuboresha mazingira ambayo ni nyumba ya wote, ili basi mahali hapa ambapo ni pa wote iwe ni faida kwa wote, na pia hata wengine waone umuhimu huu. Mr. Milinga, karibu sana katika kipindi cha Jarife, ili basi tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Karibu sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru.
Sana. Wewe unashughulika na kuenzi mazingira, utunzaji wa mazingira kwa kurudisha uchafu kuwa mahali ghafi. Ni jambo zuri sana kujua kwamba kuna watu ambao wana morali hiyo katika nyakati hizi ambapo mazingira pengine yanakabiliwa na changamoto nyingi. Kwa nini ulichagua kujikita katika shughuli hii, Milinga?
Asante sana. Niseme tu kazi hii ina historia ndefu kidogo kwa sababu ni kazi ambayo imenigusa toka ujana wangu tuseme. Na kwa kweli nikaona kwamba hakuna haja ya kujizuia kufanya, lakini mpaka hatua nilionayo nimeanza na kazi ya utunzaji wa mazingira katika mtazamo kwanza wa utunzaji wa vyanzo vya maji. Hiyo nimefanya toka nikiwa darasa la saba, nikiwa shule ya msingi, upandaji wa miti na hasa huko mikoani ambako nimezaliwa.
Ukiwa bado uko shule ya msingi?
Sasa hiyo ikanipeleka polepole kuona namna ya kutunza mazingira kwa njia ya asili. Na hivyo ilinipeleka kuona utunzaji wa mazingira kwa njia ya asili. Nimeenda nayo hadi nilipofika hapa mjini Dar es Salaam miaka ya 2001. Nimeanza sasa upandaji, nikarudia kazi ya upandaji wa mti, bado hapa ya Tungi pia palikuwa bado hapajajengeka kama palivyo sasa.
Ni miaka mingi ya huko nyuma, sio?
Kwa nikaanza kazi ya upandaji wa miti, lakini kadiri siku zilivyoenda miti sasa eneo limejengeka, huwezi kuendelea na kazi ya upandaji wa miti, kabaki na kazi ya ustawishaji wa maua. Na baadaye hitaji ambalo niliona sasa ni la kutunza tena mazingira lilikuwa la kushughulika na usafi wa mazingira, kwa maana ya takataka.
Usafi wa mazingira
Sasa hizi nazo nikaziona ni sehemu kubwa ya kujikita nazo, kwa sababu zinahitaji kushughulikiwa kwa njia pia ya asili. Na hii ndio kazi sasa hivi ninaendelea nayo. Kwa hiyo kimsingi kilichonivuta hasa ni ule mwanzo wenyewe, akiwa bado mdogo pia,
Ukiwa bado uko mikononi mwa wazazi.
Mikononi mwa wazazi, anachukua vimiche tu sehemu napandikiza, nafanya hivi napandikiza. Basi ikuwepo missionary kwenye parokia pale, nikienda mission nikichukua kamche fulani na kapeleka nyumbani, kama ni ua napeleka nyumbani. Basi hivyo nikaona tayari vimeshaota moyoni. Na kwa kweli imenipelekea hata nilipofika hapa mjini kuona kwamba kuna kitu cha kufanya juu ya utunzaji wa mazingira na hasa katika usafi sasa wa mazingira. Kwa kweli kule ni mashambani, nishati kubwa ni ya miti. Kwa hiyo wakati tumeingia vijijini tunapoanza ilikuwa misitu mikubwa, lakini polepole kwa ajili ya shughuli za kilimo baada ya muda ilikuwa patupu kabisa. Sasa nilianza kuona kabisa kwamba hata ile miti majabali yaliyo ambayo tulikuwa tunayaogopa kabisa Hayaonekani tena.
Na alikuwa hayaonekani pengine.
Na maeneo mengine yakaanza kuwa jangwa. Na siku za baadaye na nimeshamaliza shule kabisa, shughuli za mifugo zilianza, mbuzi, ufugaji wa ng'ombe, na maeneo yakaanza kuwa jangwa. Sasa hiyo ndio hasa nilipoanza kufanya hamu Kijani.
Ukaanza ile hamu ya kuona kijani tena.
Na nikafanya kazi moja kubwa. Eneo moja lilikuwa na ekari kama zaidi ya 10. Kwa jangwa wanakusanyia ng'ombe pale. Kwa hiyo pamesha kuwa peupe kabisa. Nikaomba kijiji na alikuwa mwananchi anayemiliki yale mashamba, nimesha yaacha kwa sababu ni eneo la mifugo sasa. Nikaomba yale maeneo niyanunue. Nilipoyanunua ni karibu na mito. Basi nilipoyanunua sasa nikaanza, ilikuwa ibaki kama vichaka tu viotea otea vya chini.
Nyumbani na wazazi?
Ndio.
Na bado unasoma?
Ni wakati wa wazazi wameshafariki. Alikuwa tayari bado yuko mama. Kwa hiyo nilivyoanza kutunza pale, kuzuia sasa watu wasiingize mifugo tena, watoto wasicheze chezee mle, vile vichakachaka vidogo vimeendelea kukua. Siku hizi ukienda ni msitu mkubwa.
Ndege wanaishi mle, wanajamii, wanakijiji wanakuja kuchuma matunda pori mle, ni miti mijabali. Hata watu wa mali asili miaka michache walitaka kuchukua kama msitu wa asili ambayo tayari mimi niliotesha.
ambayo ni mali
Bahati nzuri niliotesha na miti mingine ya kigeni. Kwa hiyo ikawa inaonyesha miembe na nini na matunda mengine. Nasema hapana, sio asili. Hii ilikuwa ni jangwa kabisa, lakini sikupanda mti hata moja. Ile machakachaka nimeacha yameotea, nimepanda tena yakawa miti. Kwa hiyo nikaona kumbe inawezekana ukizungumza na viumbe ni rahisi kuweza kurudi kwenye utaratibu wa awali. Sasa miti naona ni mdogo, lakini unazungumza nao, unaulinda, maana wenyewe hawezi kuongea. Basi ukiulinda unazungumza nao. Sasa hiyo ndio tabia ambayo nimefanya hata kwenye shughuli za takataka ambazo tutaziongelea pia. Nafanya namna hiyo kuzungumza, hata takataka haziongea, lakini zinaweza kuona kwamba bana, hizi uniondoe hapa uniweke sehemu nyingine, vinginevyo nitakuletea matatizo, harufu itaanza kutokea na nini.
uniweke sehemu
Hiyo ni namna ya kuongea,
na kunipeleka sehemu nyingine na
nitengeneze kitu kingine. Yeah.
Hongera sana Baada ya kuingia hapa mjini, hiyo kazi imekupa morali ya kuendelea.
kabisa. Imenipa morali ya kuendelea, na lakini nikaona nishughulike na usafi wa mazingira. Eneo hili la Tungi lilikuwa bado halijakaa na watu wengi, kwa hiyo maeneo mengine yalikuwa vichaka. Kwa hiyo watu wakizalisha takataka wanaamua kubeba kichwani, tunaenda kutupa kwenye eneo lililo wazi. Sasa wale ambao hawajaendeleza yale maeneo yanatupa viroba, watu wa saruni wanatupa. Baadaye mimi nikasema hapana, mbona sasa eneo linakuwa chafu na nini, hata kama halijaendelezwa lakini haiwezi. Nikaenda kuomba kibali, barua serikali ya mtaa, ruhusa maalum kwamba ninashughulika na mambo ya utunzaji wa mazingira, naomba ni kwenye eneo hili nishughulike na usafi. Sasa nikienda kukusafisha eneo la ploti ya mtu, ni ploti sasa, ingawa ni kichaka lakini ploti ya mtu. Sasa mimi nitakapoenda kusafisha pale ataona kama anavamia. Kwa hiyo wakanipa barua. Kumbe ninapoona wametupa sana taka zimejaa, nazisave pale, naziondoa pale. Nikishaziondoa nachukua maboga na panda. Nikisha panda, maana yake mtu atakapokuja kutupa mara pili atakuta kuna bustani tayari. Kwa hiyo hiyo ikawa ni njia ambayo ni njia ya asili ambayo unaweza kuitumia katika kutunza pia mazingira. Na zile ambazo nimezikusanya natafuta namna ya kuzichambua. Taka nyingine ni udongo udongo, majivu, vifuu vya nazi, nini, zile ambazo sio zenyewe kabisa ndio funga sasa kutafuta utaratibu wa kuzimalizia kabisa kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ilileta mwamko mkubwa kwamba kumbe maeneo sio hata kama hatujajenga, lakini tunaweza kuyatumia kwa kazi nyingine kama kilimo cha mboga mboga na vitu vingine badala ya maeneo kutumika kujaza uchafu. Yeah. Yeah.
Asante, nakushukuru sana, ni maelezo mazuri kwa uhai wa mazingira ambao unahitajika sehemu kubwa hata kwa nyakati hizi. Lakini tuguse, tuangalie kitu kingine Milinga, eh? Yaani kazi hii ya utunzaji wa mazingira kama unavyoeleza, unakwenda kuondoa takataka ambazo zimetupwa tena si nyumbani kwako, mahali popote pale, na ile ya kugusa watu kwamba kumbe uchafu unaweza ukauondoa ukaweka sehemu nyingine, halafu ukakaa sehemu iliyo safi, lakini wakati huo uchafu ule ukakuletea faida fulani. Kwa wengine kazi kama hii wanaiona ni kama yani kazi dhaifu sana, wanaona ni kama kazi ya hali ya chini sana. Watu hawa kwako wewe wanakuweka katika mizani gani?
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto niseme, na bahati nzuri nilipoona hilo jambo limechukua mchakato mkubwa mpaka kuanza kuomba vibali vya serikali, nilisajili taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Uhai wa Mazingira na Watu, ili niweze na kuwa na upana mkubwa wa mawasiliano na wadau wengine. Kwa hiyo ninapoanza ilikuwa ni dhaifu sana. Unajua, unaenda kwenye nyumba ya mtu unagonga hodi, unasema nimefuata takataka. Nilikuwa tayari na kibali cha halmashauri kama mkandarasi na kamkokoteni kangu wakati mwingine baadaye nikaenda na katoyo, lakini wakifungua nyumba hivyo wengine sasa hapa watu wananifahamu sasa. Kwa mzee, vipi wewe unafanya kazi ya kuzoa takataka? Samuni kama ni changamoto, sasa mtakaa nazo. Sasa wengine mpaka kwa kweli ilikuwa hata hawatamani hata nikutane nao, kwa sababu si unajua ni kama kazi ya aibu hivi. Lakini mimi nakuwa na ujasiri kama hata ameshaniona naenda kumsalimia. Hodi hodi, jamani, nimekuja kufuata hizi takataka. Kwa hiyo ilichukua muda watu kunizoea na kuamini kwamba hiki kitu kina uhalisi na kina umaana. Lakini hasa ni baada ya kuwakruti, kuwafunza vijana wengine sasa kusaidia hiyo kazi, kufanya hiyo kazi na kuanza kuona kumbe wanapata kipato, maisha yanabadilika na nini.
Hata mimi sasa kipato eze kama katekisa, kama katekisa, kazi kama katekisa ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya posho tu. Sasa watoto nimeweza kuwasomesha kwa kazi hiyo, Kwa kazi hiyo.
Kwa kazi hiyo.
Sasa katika hali hiyo kazi imekuwa na thamani na watu siku hizi sasa wanaona kabisa ni kazi ya maana. Na kwa kweli baada ya miaka 2008 sasa 2012 nimefaulu kuingia kwenye component kipengele kingine cha takataka. Mwanzo nimefanya taka ngumu, baadaye taka miminika, maana yake maji taka, kupakua vyoo. Sasa hiyo nayo ilikuwa pia ina kamchakato, watu ukisema vyoo, ukisema tope kinyesi, wanaona huyu mzee pakua vyoo Una shida gani huyu mzee?
Una shida gani?
Vyoo wanajua kila kitu, unatupa choo hirizi, unatupa choo ni mizoga, unatupa kwenye choo. Sasa unaposema unapakua, Hii kuna nini?
Anakosekana nini? Hana kazi nyingine ya kufanya?
Hakuna kazi nyingine. Hata mama wakati mwingine walimwambia hivi, mume wako hakuna kazi nyingine anaweza kufanya?
Ehe, sawa sawa.
Lakini Alipokuwa anakuja kuniambia, anasema wewe na utulivu, kazi yoyote inayoweza kumpa manufaa binadamu ni kazi halali na ni kazi njema na ni kazi ya baraka. Mimi naenda kutoa takataka, watu zimeshakaa miezi miwili, wengine Viroba vimeshaoza.
Zimeshaharibika.
Usikia mtu anasema asante, pamoja na kukupa hela, lakini anasema asante. Sasa hii kitu sio kitu cha rahisi kuona tu kwamba ni cha hovyo. Kwa hiyo tukifanye tu, ni sema tunakifanya katika umaskini, labda uchache wa pesa, lakini baadaye mwaka 2012 nimejenga sasa kushikana wadau wengine mtambo wa kuchakata hiyo tope kinyesi.
Baada ya kuendelea kutambua umuhimu wa kazi yako.
Kutambua, Yeah. Hiyo mtambo umejengwa wa kuchakata tope kinyesi. Sasa hivi sasa tunaweza kunyonya, kwenda kunyonya hayo maji taka, tope kinyesi, kuingiza kwenye mtambo huo, unachakata, unatenganisha, tope linaenda peke yake, maji yanaenda peke yake, mvuke unaenda peke yake, na kwa biogas. Mpaka sasa tunapikia biogas. Sasa hicho kilikuwa kipindi muhimu sana. Mpaka Mwenge wa Uhuru ndio umekuja kuzindua huo mtambo mwaka 2013. Sasa ilikuwa tukio kubwa la kukusanya watu wengi na watu kuona kwamba kumbe hiki kitu alikuwa anafanya fanya bwana sio kitu nini.
Baadaye wameanza kusema kumbe
Sasa Mwenge wa Uhuru ni tukio kubwa na kukusanya umati wa watu walikuja katika Mazingira eneo hili kuzindua.
ambao walikuja katika mazingira eneo lako.
Mwaka 2013 mtoto wa mfalme wa Sweden alikuja hapa Tanzania, lakini katika kuulizia wajasiriamali na watu wanaojituma katika kutunza mazingira na usafi wa mazingira walinitaja na akasema nataka kwenda kuona hapa, akaja hapa. Sasa watu wakaona kumbe hii kazi au hii huduma au hii biashara ni ya muhimu, ya muhimu. Kwa hiyo kwa sasa sina changamoto tena, na kama utakavyoona hata ofisini pale rekodi, watu wanakuja kuomba huduma, naandika namba ya simu, tunaenda tukakagua kazi. Siku hizi sasa ni kurudisha uchafu kwenye matumizi mengine, kurudisha taka kwenye matumizi mengine. Na sasa nimeanza kutengeneza mifumo mbalimbali, mifumo ya taka ngumu, mifumo hiyo ya maji taka ya midogo midogo, ili mradi tu kwamba mwisho katika uchafu kuna fursa kubwa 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 sana.
Asante sana, nakushukuru sana na kitu tutaliona kwa uzuri kabisa mbele na kwa undani kabisa kuhusiana na kazi hiyo, na hongera kwa kazi njema ambayo unaifanya. Basi elimu hii pia inagusa kama unavyoeleza, inagusa jamii na kuona kwamba kumbe taka ni ajira, wakati huo unashughulika, lakini pia inakupatia kipato na kuboresha maisha yako na kutunza familia yako kama anavyofanya mtu yeyote yule. Yani kazi yenye thamani kama unavyoeleza kwamba watu sasa wamefika mahali wameanza kutambua umuhimu wa kazi. Hongera mwalimu.
Yes.
Hebu tujaribu kuangalia tena kipengele kingine. Ehe. Wewe ninakuchukulia kama ni mtu mwenye kofia nyingi, kofia nyingi ambazo unazivaa, lakini kati ya hizi kofia nyingi mimi nazigusa kofia mbili tu. Wewe ni baba wa familia, unaendesha maisha yako ya kawaida. Kofia ya pili, wewe ni mwalimu wa imani. Milinga, ningependa kujua hizi kofia mbili zote unazimudu vipi kwa wakati mmoja? Karibu.
Asante sana sister. Niseme tu kwamba ni kazi ambazo kimsingi tungesema zinafanana. Katekista kama mlei na walei katika mafundisho ya kanisa Kazi ya walei kutakatifuza malimwengu. Na katika maana hiyo ndipo hasa ndio kipengele nilichokichukua kwamba nina wajibu wa kutakatifuza malimwengu. Pale ninapoishi, nitakachokifanya chochote kitowe taswira ya kwamba kuna kitu kinatakaswa, kuna kitu kinatakatifuzwa katika mikono na katika kazi yangu. Na hivi hata napofanya hizi kazi za utunzaji wa mazingira, sehemu kubwa ni kama mafunzo ya katekesi, maana ni sehemu ambayo inaingia humo, ni sehemu ambayo sasa watu inawapa changamoto, na unapoenda kutatua changamoto ni kama habari njema umewapelekea.
Katekesi inaingia humo
Na nikashukuru kwamba miaka michache sasa Baba Mtakatifu Francis alipotoa waraka ule wa utunzaji wa mazingira, kaona ninapokwenda na kile kitabu ni waraka na nimeushika kama katekista. Sifundishi kutunza takataka tu kama takataka, nataka kusema kwa kuishi vizuri, kutunza usafi wa mazingira, kutunza mazingira, tunapata thawabu. Maana hata nilisema, una sababu gani wewe kuchukua kiroba cha takataka kwenda kutupa kwenye jengo la jirani na wewe ni Mkristo? Au unachukua kiroba cha takataka unaenda usiku unatupa barabarani na wewe ni Mkristo. Sasa kama katekista nasikia kama ni namna ya kufundisha. Kwa hiyo kofia hizo ni mbili, lakini unapozifanyia kazi unakuta imetokea moja, inatokea moja, na kwa hiyo hazinielemei. Na ndio maana nilipokuwa nimefika mbali zaidi, nilienda kwa uongozi wa kanisa, na hizi kazi nimezifanya kwa kibali cha baba paroko. Na yeye akasema kwa kweli tunaona fahari kama unaweza kufanya vizuri. Ukiweza kufanya vizuri basi ni kazi njema. Na kwa hiyo nikawa zile kofia hazinielemei. Ninapokuwa katika kazi hiyo nasikia kama niko nafundisha watu wangu. Maana kama Paulo na mtume anavyosema, watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa ya kuzungumza na viumbe kama miti, mtu anashindwaje kuongea na mti? Mti kivuli unakaa chini yake unapata kivuli. Sasa huu mti unachukua shoka na ukata bila hata kusema bana, naomba nimepanda ule pale pembeni. Sasa wewe tunakusogeza. Ona, unaweza kusema sawa, kwa muda wangu yuko pale. Lakini unaamua kukata bila kujiuliza kwamba ni kivuli tena nitakipata wapi?
Bila kuongea na huo mti.
Bila kuongea na huo mti. Sasa hadi mafundisho pia kuambia watu kwamba hivi viumbe haviongei, lakini Mungu ametupa tuvizungumzie, tuvitetee.
Ndio.
Sasa ni namna nyingine ya katekesi. Kwa hiyo hiyo kofia ya walimu wa imani, wakati mwingine hata nikiwa katika shughuli hizo ninaivaa, na hapo wakati mwingine natumia hata ile mamlaka manake hata kule kujitolea. Ndio maana nilikuwa naweza kusafisha eneo la mtu bila kusubiri anilipe. Sasa hiyo ni roho ya ile ya mkatekisa, ya kujitolea. Ni roho ya mkatekisa, sehemu ya kazi ya katekisa.
Sehemu ya kazi ya katekista.
Kwa sababu utakuta mwingine takataka zipo lakini hana hela. Sasa je, utaziacha? Ambapo yeye au choo kimejaa lakini hana hela. Sasa roho ya mkatekisa inaingia hapo, ile kofia ya pili. Sema tafadhali, hii ni wajibu wa mkatekisa kujitolea. Chukua hizo takataka, hautafilisika kwa sababu tu huyu hajalipa. Unachukua mzigo unaondoka. Eneo kuliko kwamba uchukue nyumba 10 alafu nyumba moja uiache kwa sababu hana senti. Kuna wajane, kuna yatima, kuna wazee na nini, unafanya huduma na watu wote hao. Kwa hiyo kofia hizo mbili kwa kweli nazitumia katika mtazamo huo kwamba ni kazi zote zinamgusa mtu huyo huyo. Nifundisha imani namgusa huyo huyo. Nikitunza mazingira namgusa huyo huyo. Sasa ni wakati gani tu namwendea na eneo gani namwendea basi, na nazungumza nini kwa wakati huo basi. Bila kusahau, sasa hivi ninafundisha sasa namna ya utenganishaji wa takataka.
Yes.
Sasa huu nakuwa naita familia chache chache, naelekeza na nimeanza kutengeneza vyombo vinavyosaidia kutunza, kutenganisha zile takataka, ili pale pale nyumbani kusiwe na haja kuchimba mashimo, na zile takataka achukue apeleke kwenye migomba, achukue apeleke kwenye mimea. Tayari zile taka chache sana ambazo haziwezi kutumika ndizo zikatupwe. Sasa hiyo ni faida, na hicho ni kitu ambacho kitafundisha na kitainua uchumi wa watu. Kwa hiyo sasa unaweza kuona jinsi huu mchakato wa tasnia hii ya utunzaji wa mazingira ilivyopana na inavyohitaji kufanywa na mtu ambaye lazima mambo yatoke ndani.
Kwa ndani.
Sio kitu cha kusukuma.
Sio kitu cha kusukuma. Vinginevyo kazi inaweza kuishia njiani. Kwa sababu miaka mingi, safari ndefu mpaka wakati huu.
Asante Milinga, nakushukuru sana. Basi bila shaka tusimame kidogo, nafikiri tutaendelea na mazungumzo yetu mazuri. Mtazamaji mpenzi wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Jarife, Zana ya Mvuvi. Tunazungumza na Milinga, Mathias Milinga, ambaye amejikita katika utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Tunakwenda mapumziko kwa ufupi, tafadhali usiondoke, tutarudi hivi sasa na tuna mambo mengi bado ya kuendelea kuzungumza.